Tuelekee sasa moja kwa moja, mtazamaji, kule Makueni ambako wakazi wa kaunti ya Makueni wametoa wito kwa serikali ya Gavana Mutula Kilonzo kuweza kutatua suala la uhaba wa maji katika sehemu hiyo katika eneo bunge la Mbooni. Vilevile kwa hisia mseto, wakazi hao wameweza kuelezea changamoto ambazo wamekuwa wakikumbana nazo kuhusiana na uhaba wa maji. Mwanahabari wetu Sharon Wafula ametuandalia habari hii kwa kina.
Wakenya wengi kwa sasa wanakumbwa na suala la uhaba wa maji. Wananchi kutoka kaunti ya Makueni wanaelezea utendakazi wa gavana wa eneo hilo, Gavana Mutula Kilonzo, pamoja na serikali yake. Aidha, wakazi wa eneo hilo kando na kumfurahia kazi yake gavana, wana changamoto wanazopitia zikiwemo uhaba wa maji, ukosefu wa kazi na pia ukosefu wa pesa kwa wakazi wa mji huo. Wenyeji katika eneo la Mbooni wanatoa maoni tofauti kulingana na muda ambao gavana amekuwa ofisini na kazi yake.
Hatuna maji hapa Kikima. Gata zile tunateka maji pale zimeharibika zote, hakuna maji, zimeingia kwa matangi, matangi iko lakini hakuna maji. Shida ile ingine ni ya pesa, hakuna pesa hapa kwetu Kikima.
Gavana Mutula Kilonzo ameelezea mikakati iliyoko itakayoimarisha na kutatua shida na hali tatanishi ya maisha ya mkazi wa Makueni.
Uhaba wa pesa ambazo zinakuja kutoka serikali kuu. Kwa hivyo suluhisho ambalo sisi tumelitafuta la kudumu, tumeanza mpango wa kitu tunaita a water fund, na ni jambo tumelizungumzia katika serikali kuu na mikutano ambayo tumekuwa na naibu wa rais na rais kwamba ili tusuluhishe uhaba wa maji, serikali na hela ambazo zinatengwa katika serikali kuu ambayo mpaka sasa zinaendelea kuongezeka zinafaa kupatiwa counties, kwa sababu ni sisi ambao tunawapatia huduma hii wananchi, ilhali serikali kuu imeendelea kuongeza bajeti ya maji kule Nairobi na hawatengenezi mabao, hakuna kitu wanafanya.
Pia ameongezea kwa kusema kuwa pesa zitakuwa zinatengwa kila mwaka kwenye hazina na kuwauliza wafadhili kuwasaidia katika kuwekeza pesa hizo itakayosaidia kufadhili uhaba wa maji kwenye mji huo. Wengine wao wakisema jinsi wanafanya kazi lakini wanakosa kupewa mishahara na kuahidiwa kulipwa, ila ahadi hizo huambulia patupu. Aidha, wakazi wanaiomba serikali kuu kugawia pesa kwa serikali za kaunti ili kuhakikisha kuwa wananchi wanasaidiwa ipasavyo na kuwajibikia maslahi yao.
Tunaendelea na kuona hiyo ndawa, na kwa saa hii tuko na ile watu wa community health workers. Hiyo community health workers tunaenda na kufanya kazi nyingi huko kwa shamba, lakini sitapata pesa. Tuko na miezi 7, tunaambiwa hiyo pesa imetoka kutoka national, na hiyo national pesa imewekwa wapi? Sasa tunaomba national government mapatie county pesa ile watu wa huko tupate kazi na tuletewe maji, tuletewe ndawa hapa hospitali hii ya kaunti ya Makueni.
Kando na hayo ni kwamba bei ya maji ni ghali mno na pia usimamizi ni duni kwa maeneo hayo ya maji. Hili likiwa ni jambo la kusikitisha kwa wananchi. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Sharon Wafula.